Nimeona nafaa kusimama mbele zenu asubuhi ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hakika ninashukuru sana na ninaichukua nafasi hii kuwa ya kipekee kwangu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Tuko pamoja. Mbona tunakaa kama tuko na huzuni? Bwana Yesu asifiwe. Kwenye nyumba ya Bwana kuna kila kitu ambacho unakihitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hupaswi kukaa na huzuni, unafaa kuchangamka. Bwana Yesu asifiwe. Unafaa kuchangamka kwa sababu kile ambacho unakihitaji kinapatikana hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Leo ninapenda tuzungumze kidogo kuhusu umuhimu wa maombi. Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu utakuwa ni umuhimu wa maombi. Na mtumishi wa Mungu, naomba unisome kitabu cha Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Nitasoma kama ilivyoandikwa. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Luka 8 mstari wa kwanza inasema.
Yes.
Luka 18 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Na kadhi katika mji fulani ambaye amchi Mungu wala ajali watu, na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane aliyekuwa akimwendeendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa, alafu akasema moyoni, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ananiudhi, nitampatia haki yake asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikiliza asemavyo yule kadhalimu. Na Mungu je, hatawapatia wateule wake wanaomlilia mchana na usiku? Naye ni mvumilivu kwao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Biblia inasema akawaambia kwa mfano, imewapasa kumwomba Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Bwana asifiwe. Sasa ninaomba niende polepole kwa jinsi Mungu atakavyonisaidia ili tuweze kuelewana kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Hapa kuna mjane mmoja ambaye alikuwa amerushwa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya mjane huyu kurushwa ama kudhulumiwa vitu vyake, akaamua achukue nafasi kuipigania haki yake. Bwana Yesu asifiwe. Akaamua kuchukua nafasi kuipigania haki yake kwa njia ya kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kila alipokuwa anahitaji kile, anapokikumbuka kile kitu ambacho alikuwa anakihitaji, alikuwa anamwendea muhusika, anamwambia nipe haki yangu. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa anamwendea muhusika na kumwambia nataka kupata haki yangu kwa sababu hii ni mali yangu, si yako. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi Yesu akatoa mfano huu akiwaambia nyinyi imewapasa nyinyi kumuomba Mungu siku zote pasina kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Yesu anatoa mfano huu? Anasema kwamba imewapasa nyinyi kumuomba Mungu siku zote pasina kukata tamaa. Watu wengi leo wamekuwa wakiomba kwa kupapasa. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomba kwa kupapasa papasa, then wanarudi wanakaa kwenye manyumba yao wanangojea majibu. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo majibu yale hayawezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Hayawezi kutokea unless atumie njia nyingine yenye atapata majibu ambayo si sahihi. Bwana Yesu asifiwe. So kwa Mkristo ambaye yuko kanisani ni wajibu kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Si leo, si mchana, si asubuhi, si jioni, ni wajibu wako. Bwana Yesu asifiwe. Hilo si ombi, ni wajibu wako. Yaani imekupasa. Kitu ambacho kinakupasa si ombi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama Mungu inavyompasa wewe kuwa, yani venye alikufanya wewe akaamua atumie nguvu yake wewe uwe hai, yani inampasa yeye kukuamsha kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Yaani yeye anajua kwamba ni wajibu wake yeye kukuamsha, sio wewe lazima umkumbushe kwamba leo natakiwa kuamka. Bwana Yesu asifiwe. The same same kwa Mkristo ambaye amempokea Kristo, ni wajibu kuomba, sio maombi. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo letu sisi tunaomba kwa kupapasa, alafu tunataka majibu ya kuja immediate, ambapo ni kitu ambacho hakiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Hakiwezekani. Hatuwezi kumuona Yesu kwa kupapasa. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kukutana na Yesu kwa njia ya kuomba leo alafu tuje tuombe tena Sunday ile nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajibu mtu yule ambaye amejitoa. Bwana Yesu asifiwe. Anaomba kila siku kanisani na wachungaji wanamfahamu, lakini ilifika mahali akafanya maamuzi. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka mtumishi wake anamuuliza, utalewa mpaka lini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu aliona nilikuwa kwenye mchezo, maombi yale niliyokuwa nayaomba sio. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana hayakuwa na matokeo yoyote, kwa sababu alikuwa anaomba, si kana kwamba hakuwa anaomba. Bwana asifiwe. So leo tuko na Wakristo wengi ambao wako kanisani wanaomba ile design ya Ana ya nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Wanaomba wakipapasa, alafu wanataka majibu, ambapo ni kitu hakiwezekani kabisa, hakiwezi kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanakuhitaji wewe ujitoe, na maombi yanatengeneza uhusiano wako wewe na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kufanya chochote kama wewe si muombaji. Ukikutana na Mkristo yoyote yule ambaye anakuambia ameokoka na sio muombaji, bado hajawa mwokovu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utauchungaje wokovu wako? Utautunzaje wokovu wako? Kwa sababu maombi yanaleta nguvu ya kubadilisha vitu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi unapoomba ni nguvu unaitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Ukishaipata ile nguvu ndio unaitumia kubadilisha nayo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa inaniuma sana kwa sababu sometime unakuta kuna maombi na mimi kazi zile nafanya zimenieka, yani kuna ukuta mahali. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nifike lakini siwezi. Nikijiangalia yani najikuta tu nahuzunika moyoni. Nahisi kama kuna kitu nakipoteza. Bwana Yesu asifiwe. Nasikia kama kuna kitu kimenitoka ndani wiki mzima. Yani niliomba Sunday kanisani, leo tena ndo nakuja tena Sunday kanisani. Inakuwa inaniumiza, yani nahisi kama kuna kitu napoteza mahali. Bwana Yesu asifiwe. So kwa mtu ambaye uko na nafasi ya kumtafuta Mungu, uko na nafasi ya kumuomba Mungu, uko na nafasi ya kukuja kwenye hii nyumba, kuna asubuhi, kuna jioni, huwezi kosa moja ambayo unaweza kufika hapa na umtukuze Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ambao umepata nafasi hiyo ya kusimama na kuja kwenye hii madhabahu, usicheze. Bwana Yesu asifiwe. Itumie nafasi ile vizuri, kwa sababu kuna wakati ambao utatamani kufanya utashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Ama kuna wakati ambao utatamani kutafuta ile nguvu kwa njia ya maombi, lakini hutaweza. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa na nafasi ya kuitafuta ukacheza. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna wakati unafika mahali huhitaji kuomba, unahitaji kutumia nguvu ile ambayo tayari uliitafuta. Bwana Yesu asifiwe. So pindi itakapofika hiyo wakati wewe hukuomba, unahitaji kutumia nguvu, utaangamia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ndani hakuna kitu. Bwana asifiwe. Yesu anasema, ukisoma katika kitabu cha Marko 6 mstari wa 45, Yesu anawaambia wanafunzi wake, ingieni kwenye mashua. Bwana Yesu asifiwe. Ingieni kwenye mashua, nendeni ng'ambo. Yeye akabaki akiwaaga makutano. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwaaga makutano, yeye akatoka akaenda mlimani kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda anaomba, wanafunzi wako baharini wanaelekea. Bwana Yesu asifiwe.
Baada ya wanafunzi kuelekea na Yesu yuko mlimani anaomba, anasema akawaangalia kwa mara ya kwanza, akawaona wanataabika wakivuta makasia. Bwana Yesu asifiwe. Akaendelea kuomba, hakukuja, akaendelea kuomba. Akawaangalia tena kwa mara ya pili, akawaona bado wanataabika. Bwana Yesu asifiwe. So mpaka ikafika mara ya nne, Yesu akaona bado wanafunzi wanataabika, akaamua achukue nafasi aje. Bwana Yesu asifiwe. Aje. Na kwa sababu Yesu alikuwa ameitafuta nguvu, anakuja anatembea juu ya maji, kitu ambacho kwa mtu wa kawaida yeye hawezi. Yaani ni hakiwezekani, hata kwa wako wewe kinaweza kikawa ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja anatembea juu ya maji na anataka kuwapita. Bwana Yesu asifiwe. Can you imagine wewe uko na boti, mtu anakuja na mguu na anataka kukupita na ni juu ya maji. Bwana asifiwe. Unajua nini kilitokea? Wale wa jamaa walipiga nduru. Unajua kwa nini walipiga nduru? Bwana Yesu asifiwe. Hakuna nguvu iliyokuwa ndani yao, ni empty. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu, yani ile nguvu ambayo iko ndani ya Yesu na ile iko ndani yao ni vitu viwili tofauti, pamoja na kwamba ni wanafunzi wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Wanapiga kelele, wakipiga mayowe, wakisema kwamba huu ni mzimu, si yeye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini wanasema ni mzimu? Kwa sababu ile nguvu ambayo wameitumia wao hawana, hawajawahi kutumia. Ndio wako na Yesu, ndio wanaomba pamoja na Yesu, lakini hawajawahi kuamua. Hawajawahi kuamua kutafuta ile nguvu ambayo iko ndani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. That wise wanateseka kila wanapokuwa, wana struggle. Kila kitu ambacho wanakifanya wana struggle. The same same kwa kanisa la leo, Wakristo tupo kanisani tunatafuta mahitaji yetu sana, pasina kujua kwamba bila nguvu ya Mungu hatuwezi kufanikiwa. Tuta struggle, tutatafuta, tutakwenda kazini, tutaenda kila siku, tutatia bidii, lakini hakuna mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Tutabaki tunaomba, tunaomba kimoyomoyo, kuna maombi huku, kuna ibada huku, hatutokei, lakini tunataka mahitaji yetu yatimizwe. Inawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yana nguvu ya kubadilisha. Pindi kunapokuwa maombi kwenye ibada, usifanye mchezo. Kama uko na time, fika, itakusaidia mahali. Inawezekana isiwe leo, inawezekana isiwe kesho, lakini itakusaidia mahali. We trust me. Itakusaidia mahali siku moja. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna mtu ukimwambia kuna maombi, anakuambia mimi sina hiyo neema. Okay, usitafute, sema sina. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu kinatafutwa kwenye huu ulimwengu. Mungu anatafutwa, nguvu inatafutwa, pesa inatafutwa, kila kitu kinatafutwa. Bwana Yesu asifiwe. Pindi utakapotia bidii kwenye kitu fulani, utapata ukimshirikisha Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo, unatia bidii, unataka ufaulu, alafu huna nguvu yoyote ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa ni kitu hakiwezekani. Sisi tunafanya, tunatafuta, tunang'ang'ana. Maana unashangaa maisha ya mtu. Mtu amekuwa akifanya kazi miaka 10, asubuhi mchana, hajawahi kosa hata siku moja. Lakini ukimwambia nionyeshe kitu ambacho umekifanya kimoja, hana. Bwana Yesu asifiwe. Hana kitu kimoja anaweza kukuonyesha akakwambia kwamba hii kazi niliyoifanya, hiki ndo nilitoa, hiki ndo nilikifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hakuna nguvu yoyote kwenye moyo wake, hakuna nguvu iliyoko ndani yake. Shetani akija anamwambia wewe unaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kaa hapo, huna nguvu yoyote ya kumzuia. Unajua shetani, kwanza shetani anapenda mtu yule ambaye yuko kanisani anajifanya shetani shindwa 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 na hana nguvu yoyote. Kwa nini? Atakutumia ukiwa hapa hapa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Atakunyanyasa ukiwa unasema umeokoka. Kwa nini? Kwa sababu hujui nafasi yako, hujasimama kwenye nafasi yako, hujatafuta ile nguvu ambayo ulipewa. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa umeokoka, unamkiri Yesu, hujatenda dhambi, lakini yani huwezi kufanikiwa kwa sababu huna nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema ufalme wa Mungu toka enzi za Yohana unatekwa na wenye nguvu. Ushawahi kujiuliza ni nguvu gani? Sio kula ugali. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza enda itisha githeri pale, ugali, mboga, ukakaa chini ukule ukidhani kwamba unaenda kuuteka ufalme. Huwezi. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe. Nguvu inatafutwa kwenye maombi. Neno linakusaidia kuitumia nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ile ambalo unalisoma hapa linakusaidia kutumia ile nguvu ambayo umeitafuta kwenye maombi wewe. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake linakupa knowledge, linafungua mawazo yako, linaondoa vile vitu ambavyo ni vidhaifu ndani yako, linakupa ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kukupa ujasiri la kuamrisha, unaanza kuamrisha. Bwana Yesu asifiwe. That wise unaona Yesu anakuja juu ya maji, wala hana stress, hazami, anawaangalia wenye nao wanamkimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu ana nguvu na ameamrisha. Wewe umeamrisha nini? Bwana Yesu asifiwe. Umeamrisha nini? Ukija hapa wewe ndo wa kanisani, wewe ndo wa kulia njaa, wewe ndo wa OC kila siku. Hata malaria umeshindwa kuiambia shindwa. Bwana Yesu asifiwe. Hata malaria ukipigiwa kidogo tu kama malaria ushapanda hewani saa 7 usiku unapigia mchungaji. Bwana Yesu asifiwe. Sivyo, hatufai kuwa hivyo. Neno la Mungu linatufundisha sisi kuwa na nguvu. Yaani tuna uwezo wa kufanya, tuna uwezo wa kubadilisha vitu. Bwana Yesu asifiwe. We, yani sijui nielezeje, sijui unaweza elewaje. Yaani Yesu ametoka kuomba, alafu baada ya kuomba anawaangalia wale wajamaa pale wanateseka. Ndio ni rafiki yake na ni wanafunzi wake, lakini anaona wakiteseka tu. Yaani kwa mara ya kwanza anaona wakiteseka, kwa mara ya pili the same same kitu kile kile, ya tatu the same same, ya nne. Yaani hamjapata knowledge kwenye mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne. Bwana Yesu asifiwe. Si huko kwenye giza zito sana. Bwana Yesu asifiwe. That was Yesu anakuja anawaambia, Yesu anakuja akikimbia, wajamaa wanaambia huyu ni yule. Hapana, huyu amekujaje juu ya maji? Inawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye ni muombaji huwa anafanya vitu ambavyo haviwezi kuigwa. Bwana Yesu asifiwe. Haviwezi kuigwa na mtu yoyote ambaye si muombaji kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Pindi unapomuona mtu anamuomba Mungu, na usije ukaomba juu ya shida. Unajua wakati wa corona tulikuwa tunaomba hapa sana, tulikuwa tunalia huku juu. Yaani ukikuta mtu anaweza mwaga machozi inateremka na ita ili hivi, lakini ukija ukichunguza ukweli ni kwamba ni matatizo ako nayo. Sio yani sio moyo wake kuomba, lakini ni zile shida ambazo ziko nazo. Alafu bahati mbaya ama nzuri, Mungu akaja akakujibu na ukasahau. Hata siku hizi hata ibada hukuji tena. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mbaya, wakati wako unakuja wakupei. Unajua Biblia inasema kila unachopanda, usidanganyike, kila unachokipanda utavuna. Unajua kila kitu kina majira yake. Wewe ni wakati wako wa kupanda. Umepewa nafasi, panda. Kile utakachokipanda, iwe ni kizuri, iwe ni kibaya, utavuna. Bwana Yesu asifiwe. So kama unajua wewe ulikuwepo hapa wakati wa corona, tulikuwepo wengi na tulikuwa tunaomba, hatukosi ibada. Hatuna pesa za kukula, tunakuja kanisani tunaomba, hatukosi ibada. Tunateremka kule chini porini 6 AM tunaenda tunaomba, tunarudi nyumbani mguu. Ukiangalia mguu wa mtu ni vumbi, yani huwezi amini nguo kama amevaa leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kwenye tiles hizi hutaki hata kukuja. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye tiles hizi hakuna vumbi. Mpaka pastor aseme, unajua ndugu zangu, mkesha nyinyi ninawaomba sana mufike. Mkikosa usikuje, ndo ukuje. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo haina faida kwako. Wewe utakuja tukuone, utusaidie, tutakula sadaka yako, hatutakataa. Hiyo hatuwezi kukataa. Bwana Yesu asifiwe. Kitu ambacho hatuwezi kuacha ni sadaka. Lakini ujue nafsi yako na moyo wako wewe mwenyewe na familia yako itakuwa kwenye matatizo, itakuwa kwenye shida. Hakuna vile utaweza kujikwamua kwenye hayo matatizo. Kwa nini? Huna nguvu yoyote ya kujiondoa kwenye hiyo matatizo. Hujampata mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ungekuwa umempata mwenye nguvu, usingekosa hapa. Usingekuwa na time alafu relax. Usingekuwa na time alafu ukae nyumbani unaangalia TV. Usingekuwa na time alafu unaacha, una ignore, unaenda shughuli zingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafutwa kwa gharama. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatafutwa kwa gharama kwa sababu hata yeye mwenyewe aligharamika wewe ukuwe hai. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuamka tu hivi hivi na ukutane na Mungu, no. Kuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuamka tu na uanze kuhudumiwa na Mungu, no.
Hiyo ni uganga. Bwana Yesu asifiwe. Mganga ndo anakufurahisha hapo mwanzoni, wiki mbili za mwanzo, alafu akimaliza imeisha hiyo, utaona moto. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu na maombi ni vitu ambavyo vinaambatana kwenye maisha ya Mkristo. Mkristo asiyeomba hawezi kwenda mahali. Unajua saa nyingine watu wanasema, ah, huyu jamaa anasema nini huyu? Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa anasemaje huyu maombi? Ah, kwani sinaombanga kwa nyumba? Sawa, wewe omba kwa nyumba. Lakini Biblia inasema walipo wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo hapo. Hajakwambia palipo wewe mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi mliokusanyika mkaomba, nyinyi mliokusanyika mkaomba, yeye yuko hapo katikati. Bwana Yesu asifiwe. So inakubidi wewe, ndio kuna time yako wewe na Mungu wako, lakini inakubidi wewe pia ukusanyike ndio uweze kumuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ili uweze kumuona Mungu inakubidi ujikusanye na wengine, mkubaliane, museme mnataka kufanya nini kuhusu Mungu, ndio umuone Mungu. Huwezi kuamka useme naomba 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 na kanisani uende alafu muone Mungu. Hiyo ni ngumu. Bwana Yesu asifiwe. Kwani sadaka zako unatoanga wapi? Bwana Yesu asifiwe. Kwani hiyo ibada unaifanya hauna kiongozi? Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi wenyewe walikuwa na kiongozi wao Yesu. Sisi ni wanafunzi, tuko na kiongozi wetu baba yetu. So ni lazima tusikize kutoka kwake ndo tuweze kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mwanafunzi alitoka akaenda kufundisha bila idhini ya mwalimu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. So kile ambacho tunapaswa kukifanya ni kuambatana na maono ya baba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kufuata kile ambacho anakisema, kwa sababu hapa hayuko kwa faida ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hayuko kwa faida yako wala mimi wala yule wala fulani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa yuko kulitimiza lile lengo ambalo alipewa na Mungu alifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. So pindi utakapofanya maamuzi na kuamua kufuata njia zile ambazo zimewekwa na kuamua kufanya maombi ambayo yanampendeza Mungu, ukatoka kwenye yale maombi ambayo Ana alikuwa anayaomba hapo nyuma, utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona Rebeka alikuwa ametengenezwa na Mungu vizuri, akanyoroshe kwa sababu kalikuwa akajielewi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe una mtoto, una kitu, wewe umerizika tu, umekaa tu ndee. Wewe uko hapa kanisani huna hela, huna chochote, yani upo tu. Alafu umetosheka. Hiyo ni kitu inawezekana kweli? Hiyo ni kitu unaifili aje? Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na sijakwambia ukuje kwa sababu huna. No, mtafute Mungu kwa sababu unahitaji nguvu. Unahitaji nguvu ya kubadilisha vitu. Usimtafute Mungu kwa sababu unataka akubariki. No, Mungu abariki mtu ambaye wewe ukija hapa kwa lengo la Mungu akubariki, utakaa hapa sana. Bwana Yesu asifiwe. Utangoja sana pasina majibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ibrahim akiambiwa toka nyumbani mwa baba yako uende nchi nitakayokuambia, huko ndo nitakakubariki. Ule jamaa hakuna tajiri alikuwa kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jamaa alikuwa tajiri kama huyo. So lengo la Mungu kumtoa pale, alitaka aifanye kazi yake pasina zile miungu za kwao. Bwana Yesu asifiwe. So kwa wewe pia ulivyotolewa kule nje ukaletwa hapa ndani, Mungu amekuchagua ili uifanye kazi yake pasina miungu. Bwana Yesu asifiwe. Tatizo wewe unajichanganya, alafu unakuja bado unaomba na unataka Mungu afanye. Hiyo inawezekanaje? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inawezekanaje? Unawezaje kupata majibu kwenye hayo maombi? Unawezaje? Wewe ni mkaidi tu, ni vile tu sasa hujapanda meli ukaenda Tarshishi kama Nuhu, kama Yona, lakini wewe ni mkaidi kama yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mkaidi tu kama yeye. Hakuna tofauti yako wewe na yeye. Tofauti yako wewe na yeye unless wewe unaitwa fulani. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vitendo unavyovifanya ni vile vya Yona. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe ukiwa hapa ukiona mtu huyu anakutoa kwenye mstari wa Mungu, escape. Jitoe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisani si wote ni watumishi. Wote ni watumishi, lakini kuna wa Mungu na wa shetani. Bwana Yesu asifiwe. Kanisani kuna watumishi, lakini si wote wa Mungu. So unaweza kukutana na mtumishi mmoja wa shetani akaanza kukushawishi, unajua bana, hii kanisa kuna kuanga na devil Hapa kuna kuanga na wanachinjianga tumbuzi pale nyuma, oh, wanaroganga. Kimbia. Bwana Yesu asifiwe. Kimbia, anakuwa. Biblia inasema chunga sana ulichonacho, asije mtu, si shetani, asije mtu. Bwana Yesu asifiwe. Ukikumbuka tu, ukisikia kumbuka hiyo kauli nimekuambia, chunga sana ulichonacho, asije nani? Asije mtu, kwa sababu haji shetani kukichukua, ni mtu anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Ni mtu anakuja anakutoa kwenye uwepo, unaenda unapigwa huko nje, alafu unarudi ukilia tena. Alafu sasa mbaya zaidi, utarudi uvumilie hapa. Sisi hatutakataa kukupokea, utavumilia. Unajua kipigo, utavumilia. Hey. Akinanga mwisho mpaka siku ile Mungu anaona sasa wewe umetosha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Kile kitakachokusaidia kuwa mwombaji, usikuwa against na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza kile ambacho unapewa mashauri na baba yako. Fuata njia zile ambazo unaelekezwa na baba yako. Kama unataka baraka, fuata kile unachokiambiwa. Fanya kazi ya Mungu kwa moyo. Biblia inasema ukitii, kama ukitii utakula mema ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitii, ukitii peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Utakula mema ya nchi. Sasa tatizo, Wakristo wanapenda zile injili za kupoeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Wanapendwa, wewe panda mbegu utabarikiwa. Jamani, Mungu anakuona. Mungu anakuona, unapokea gari kesho. Bwana Yesu asifiwe. Gari latoka wapi? Hujafanya kazi, gari linakuja kutoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Ukifanya kazi, fanya kazi na malengo, mwezi fulani nataka gari. Usikuje ukasema eti unapokea gari, muujiza wa gari. Hakuna kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema fanya kazi, nitabariki kazi ya mikono yako. Na nikishabariki kazi ya mikono yako ukanunue gari mwenyewe, sio ukapokee. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu ataamka kule tu akuja kwambia shika gari ili nimekupea. Kwani wewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni nani? Na hata kama ikitokea, chunga sana. Vitu vya kupewa sio vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaweza ukapewa hilo gari na ikawa ndo mwisho wa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. So kile ambacho umekibeba kichunge sana. Ile nguvu ambayo umeitafuta kwa gharama, ukaja ukapiga kwenye magoti kwenye hii madhabahu ukimtafuta Mungu ili akupe nguvu, usije ukacheza nayo. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaruhusu kitu chochote kikaiondoa ndani yako, kwa sababu itakukost zaidi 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 kuipata, kuirudisha pale ilipokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kuirudisha tu kirahisi. Biblia inasema pepo amtokapo mtu anapitanga huko akizunguka sana, akizunguka sana, then akiona amekosa pa kukaa anarudi kwenye ile nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Anaangalia kama kuna mtu ameweka makao ama kama iko empty. Bwana Yesu asifiwe. Akipata iko empty, anaenda anatafuta wenzake saba wabaya kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja wanakaa pale ndani. Alafu Biblia inasema hali ya mtu yule inakuwa mbaya kuliko mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwaje hapo? Sisi ndo tutakuja tukuombee? Ai, hatuwezi. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kabisa. Ai, tumekukomboa. Alafu umeenda umefanya mchezo, umerudi tena na vitu zile zile. Itakuwa kazi. Unatuchosha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Unamchosha baba yako. Bwana atukuzwe. Bwana atukuzwe. Lengo la sisi kuwa hapa ni kufundishwa. Hiki ni kibaya, hii ni njia sahihi, hii ni njia tunafaa kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa hiki ni kibaya, wachana nacho. Kama umeona huwezi kuachana nacho, wewe toka tu hapa, si sehemu yako. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona umeambiwa hiki ni kizuri, fuata hiki. Hauwezi kupotezwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kile tunachokijua, Mungu yuko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ninaweza kukushuhudia kwamba Mungu yuko hapa. Unajua kwa nini? Mimi nimekuja hapa niko kijana, sijaoa, sijaokoka. Kwanza hata kuoa, licha kuoa, sijaokoka. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja hapa, nimeokoka hapa, hapa ndo nyumbani kwangu. Nimeokoka, nimefundishwa hapa, nimekuwa hapa, nimejifunza vyombo, nimejifunza vitu mingi. Mpaka sasa hivi unaona nimesimamishwa hapa, nimefundishwa, sio mimi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Nimekubali kufundishwa. Bwana asifiwe. Na wewe ukichukua nafasi ukampa Mungu nafasi na ukamsikiliza baba yako, utainuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Utainuka. Tatizo wewe unataka kuinuka bila kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe. Ambapo ni kitu ambacho hakiwezi kuwezekana. Hata akuje nani hakiwezekani hicho. Bwana asifiwe. Hata Musa, unaona Musa akiongoza watu alikuwa anaambiwa nenda kafanye hivi. Hapo anaamka tu anaenda. The same same wewe ukitaka kufanya kitu, sikiliza baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni ngumu sana Mkristo kufanikiwa ama kufika mahali ama kupiga hatua pasina kukubali kutii na kusikiliza yule ambaye anamuongoza. Huwezi kwenda mahali, huwezi kabisa, huwezi. Yaani hata kama utaenda ni pale kwa fundi pale. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kutuambia umeenda lakini hutakuwa umefika pale kwa fundi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Hujakubali kuruhusu kuongozwa. Mtu ambaye amekubali kuongozwa anakwenda mbali. Huwa anafika mbali. Huwa anapenya. Sio kwenye kazi, sio kwenye ndoa, sio kwenye familia, yaani mpaka kwenye ukoo wenu wanajua kwamba wewe una Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe uko na Mungu. Kwanza mimi najivunia kwetu hakuna mtu aliwahi kufunga harusi kwa hiyo boma, na mimi nilifunga wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. So namshukuru Mungu kwa sababu imagine umetoa watu kule Kishagi wajaokoka, wanakuja Nairobi, wanakuja wanashuhudia harusi yako wewe kwenye boma yenu, hamjawahi, yaani mimi ndo hamjawahi. Manake nimevunja rekodi cha kwanza hicho. Second, wote wataokoka. Bwana Yesu asifiwe. Na wameanza na wanaendelea. Bwana asifiwe. So siku moja nitakuja niwashuhudie, niwaambieni ndio ile familia yangu niliwaambieni hawamjui Mungu, hawajamjua Mungu, lakini kupitia mimi imeokolewa. Bwana Yesu asifiwe. So kile kitu ambacho unahitaji wewe ni kutafuta nguvu ya kubadilisha hivyo vitu. Wale wana nguvu zao za mizimu, mababu nini, lakini sasa wewe inakubidi uachane na ile nguvu, utafute nguvu nyingine ambayo ni Kristo, yenye uwezo zaidi ya ile, ukaweze kuvunja zile na kubadilisha. Bwana Yesu asifiwe. So huwezi kusurvive, yani huwezi kushinda kama una nguvu yoyote. Na nguvu inapatikana kwenye maombi. Kama wewe si muombaji, usitarajie anything. Usitarajie, kwa sababu utaishia pale kwa fundi. Nimekuambia utaenda mahali lakini pale kwa fundi. Bwana Yesu asifiwe. Utaenda lakini pale kwa fundi, sio mbali. Na kile kinachoniuma sana, mtakuwa mnampigia mtumishi wa Mungu simu nyingi awaombee, lakini sasa ni wewe mwenyewe tatizo. Hata si shetani, wewe ndo tatizo, wewe ndo shetani mwenyewe. Uombi, ukiambiwa waomba, unaomba dakika mbili umechoka, sina neema. Shida yako iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Shida iko wapi? Shida iko wapi? Ukisikia ni kuomba, nyenyekea za Mungu. Mruhusu Mungu akupe, mruhusu Mungu apate nafasi kwenye moyo wako. Hata kama itachukua dakika 20, 30, mbeleni kadri unavyoendelea itaendelea kukua. Bwana Yesu asifiwe. Sio unaambiwa omba, unaomba dakika, sina neema, hiyo maombi siwezi enda. Una neema ni kusema nini? Hiyo ni kauli gani? Hiyo ni kauli ya kipepo kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Shetani huwa anatumia mtu kuzungumzia, kujitamkia udhaifu. Na pindi unavyojitamkia udhaifu, ukienda kuomba tena sasa siku ile kimekupiga, unamwambia Mungu si alisema huyu, alisema hana neema huyu. Alisema ama uone, si unaona alisema. Bwana Yesu asifiwe. Umefunga kwa maneno yako, na Biblia inasema kila neno utakalolinena, liwe la haki, liwe la upuzi, liwe la linaheshimika, utalipa. Bwana Yesu asifiwe. Utalipia hesabu yake. Pengine umuombe Mungu sana yale uliwahi kunena yasikuwe mengi ndo mabaya. Bwana Yesu asifiwe. Maana siku hiyo itafika umwambie Mungu, nilikwambia unajua nataka gari. Lakini shetani anakuja, si unaona nitanunua gari na pesa gani? Shetani anakuja anasema, Mungu si unaona huyu jamaa alisema kwa kinywa chake mwenyewe, hiyo pesa ya gari hawezi kupata. Sasa mimi nina makosa gani? Si alisema. Huwezi kupata kwa sababu wewe mwenyewe ulijitamkia. Biblia inasema kwa kinywa mtu ukiri hata kupata haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kinywa chako kina nguvu. Kwa maombi yale unayoyaomba yanafanya kazi, usichukulie ni ya ujinga.
Bwana Yesu asifiwe. Yanafanya kazi pindi utakapochanganya na imani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nawapenda, mnanipenda? Nawapendeni. So kile kitu ningekuwa advice, usikubali kuendelea kuwa mkia. Bwana Yesu asifiwe. Shika nafasi ya kwanza. Kila mtu darasani alikuwa anatamani kuwa nafasi ya kwanza, isipokuwa mimi nilikuwa mkorofi. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa mimi nilikuwa mkorofi, naaga naenda shule lakini niko na miezi 3 sijafika, na kitabu nimeandika kila siku na nimeweka tiki. Sasa nikifika mlangoni naacha bagi hapo, anakagua anaona kijana anaendelea vizuri. Kumbe mimi niko na miezi 3 hata sijaika nyanga shule. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu huyo hapa shahidi, aliambiwa akitembea na mimi atauawa. Huyo hapa tulikuwa tunasoma class moja. Aliambiwa na wazazi wake, siku nitampata, siku nitakupata na bahati, nitakupiga nikuue. Kwa nini? Huyu jamaa alikuwa mkorofi, alikuwa asikii. Hata kwao kwenyewe kwao nilishaiba. Huyo hapo shahidi, muulize. Nilishaiba. So namshukuru Mungu kwa sababu hata nikienda kuambia watu nimeokoka kule wanashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Wanashangaa, yule mtoto alikuwa mkorofi, yule mwizi, mwizi wa mayai, mwizi wa redio vya watu. Yaani leo anasema ameokoka. Bwana Yesu asifiwe. So mimi nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu nimetoka mbali, nimetoka mbali. Hata huyu ndugu yangu akikuja Nairobi alikuwa ananiambia, unajua nilikuwa najua unaendelea na ile tabia yako. Ulikuwa unaendelea na ile tabia yako ya wizi wizi. Nikamwambia nilipofika mjini nilibadilika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. So Mungu toa mbali watu. Mungu hutoa mbali watu. So kile kitu ambacho mimi naweza ku advise, mpe Mungu nafasi ya kwanza. Usikubali shetani atawale moyo wako. Usikubali giza limiliki maisha yako. Usikubali anga lako liwe na giza. Huwezi kwenda mahali. Washa moto kila saa, washa moto kila wakati. Pindi unapopata nafasi, washa moto, usichezee hiyo nafasi. One day hiyo nguvu itakusaidia. Itakusaidia. Itafika kwenye majaribu kama wale walishindwa kutoka kwenye ile boti wakihangaika wakivuta makasia. Itafika hiyo time wewe utatembea hapo juu tu kwa sababu una nguvu kama Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana sijasoma maandiko mengi, lakini najua kile ambacho nimeruhusiwa niseme kimekufikia. Bwana Yesu asifiwe. So usikubali adui atawale maisha yako. Usikubali, usikubali, usikubali giza litawale maisha yako, na hapa kuna ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kukaa kama, yani ni ukisema uko hapa na unatenda dhambi, ni mfano wa mtu ambaye ako na swimming pool kwa nyumba yake na haogagi. Bwana Yesu asifiwe. So hiyo ndo mfano. Ni mtu ako na swimming pool kwa nyumba, maji iko hapo imejaa, lakini kuoga kwake anatoka huko. Why? Shida iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Tusikubali kuwa hivyo. Bwana asifiwe. Pigie Bwana Yesu makofi mazuri. Shangilie tena Bwana Yesu. Barikiwe sana.